From the point of view of the Coast region with our late brother Karisa Maitha as his minister. So Karisa was very, very emotional about issues about the Coast region, and he was leading President Kibaki and all of us working as a team. That is when literally Kenyans got money in their pockets. Right? Ambayo sasa huyu Kasongo amekuja ametoa, ameanza kutoa. So the economy grew by, on average, by the time Kibaki and us were leaving office, at 7% of GDP. So Kenya sababu kufuatia uchaguzi wa 2007. Kwa hivyo wakati wetu sasa ni sisi sawa, wenye uzoefu. Unajua Ruto ananishambulia wakati mwanzo, "Umekuwa mamlakani 40 years." It is true. But of course, miaka 15, ondoa hiyo. Yeye mwenyewe akanyakua kwa vile ambavyo alichukua. So I was member of parliament for my constituency, Mwingi North, Kitui North, for 28 years. And that's a very good record. Kibaki himself, by the time he came to be president, was member for Othaya for over 35 years. Lakini yote hayo chini ya katiba mpya ni tofauti. Sisi hatujahusika na wizi tukiwa makamu wa rais ama deputy president. The truthful man himself is here. This is why the country is listening to him. Akisema in 2 weeks, Kenya wameona imeongezwa. Kwa sababu Riggy G is a new team, literally kupatia watu wetu hope, na ndio wameingia sasa hivi. So I want to thank you that as he said, we first of all listen to the people themselves. We must listen to them, we plan with them, because they are ahead, particularly vijana Gen Z. First to listen to them and really, and we really know wameleta hali ya ukombozi hata kabla 2024 walibadilisha nia, walibadilika ambao unatoza kila mtu, sijui housing levy, sijui nini hiyo, mambo yote na inaenda kwa mfuko ya mtu mmoja. Wanasema hapa pwani kwa mfano, jamii moja hapa, na twajua, jamii moja imekalia kimabavu, wameanzisha hata inaitwa disciplined squad. Disciplined squad, wanakimbia kimbia huku. Jiulize nia yao ni nini? Ni haswa wakiona kwamba wanapoteza uchaguzi, watajitokeza waseme, "Chukueni mapanga." Vijana hawataki hali hiyo. Vijana wenyewe ni wazalendo na sisi tuko hapa kama wao, timu moja tu, tushirikiane. Na unasikia? Kwa hivyo ukombozi kusema kweli, in real terms, is here. And it's a revolution time in a positive way. And this is why we want to encourage them for the remaining few days to take out their voters cards. Because Ruto alisema watapigwa risasi kwa miguu. Na haswa walipigwa. Rex Masai alipigwa risasi mguu akafa. Sasa inaonekana mkimpatia awamu ya pili, kama anavyosema ndugu Riggy G, atawapiga kichwa sasa, direct. Maliza hawa.
I want us to stay a little bit on course, so that we don't digress and deflect the issues of the coastal people. And